Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa nyingine za spoti ni kwamba wachezaji mbalimbali wa soka wamemtaja aliyekuwa mchezaji wa soka Ezekiel Otuoma kuwa mchezaji aliyekuwa na bidii na mnyenyekevu ambaye nyenzo zake zinapaswa kuigwa. Otuoma aliaga dunia Disemba tarehe 21, anatarajiwa kuzikwa tarehe 11 mwezi huu nyumbani kwao Ramula Gem, kaunti ya Siaya. Mashindano yaliyowaleta pamoja wachezaji wa sasa na washikadau mbalimbali katika soka yaliandaliwa leo ili kusherehekea maisha ya mchezaji huyo na pia kuimarisha mikakati ya mazishi. Jumla ya timu 33 zilishiriki mashindano hayo. Otuoma aliyekuwa na umri wa miaka 31 alivichezea vilabu vya Ulinzi Stars, FC Talanta, Muhoroni Youth na Western Stima.
Ndapata nini yangu ya rambirambi kwa familia na sisi marafiki wa Otuoma kwa sababu tumempoteza footballer wetu, na kwa sasa hii unaona hii siku ya leo tumekuja kumpatia ile support, na umeona vile watu wamekuja, watu wengi wamekuja, inamaanisha pia football tuko pamoja, na hiyo unity ndio tunataka kama footballers, tukuwe united, na kukikuwa na shida, kukikuwa na raha, tukuwe pamoja, tunasapotiana.
Kuona pia hapa kuna ma ex footballer, kuna ma legend pia wametokea, so ni kitu positive kwa jamii yetu tukuja pamoja kucelebrate life ya Otuoma cause alimake impact pia kwa boli yetu.
This tournament now that Otuoma in his playing career hakuwahi cheza testimonial match ile ya kuaga kwa sababu alikuwa mgonjwa na akawacha kucheza. So this one we are using as a testimonial match. Alafu pia tunachangisha pesa, maanake zile teams ambazo zinacheza hapa zinatoa pesa.